Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Waziri Mkuu Benjamin NETANYAHU wa Israel anayasifu majeshi yake ya IDF kwa kuwaua kigaidi wanasayansi wa nyuklia wa Iran pamoja na makomando nchini humo ambao pia ni viongozi wa kijeshi. Waziri Mkuu Benjamin NETANYAHU anasema kwamba katika siku 12 za vita baina yao na Iran, analisifu jeshi lake la IDF kufanya kazi nzito ambayo haikutarajiwa kwa kuhakikisha inawapoteza wanasayansi wa nyuklia wa Iran, huku mpango wao ukiwa ni kuhakikisha Iran haiwi na mpango wa nyuklia kwa mara nyingine tena. Waziri Mkuu huyo wa Israel Bwana NETANYAHU amekiri kwamba utawala wao uliwaua kwa uratibu maalum wanasayansi wa nyuklia wa Iran pamoja na viongozi wa jeshi la Iran. Benjamin NETANYAHU katika mahojiano na televisheni ya Marekani ya Fox News ameashiria mauaji hapo awali ya wanasayansi wa nyuklia wa Iran pamoja na makamanda na kusema, tuliwalenga wanasayansi wa nyuklia wa Iran hapo awali, lakini hawalingani na wanasayansi mashuhuri waliouawa katika vita vya hivi karibuni. Kukiri kwa NETANYAHU juu ya mauaji hayo ya kigaidi kunathibitisha operesheni ya siri ya Israel inayolenga mpango wa nyuklia wa Iran wenye malengo ya kiraia, jambo ambalo wadadisi wa mambo wanasema linaongeza mivutano ya kikanda na kuibua wasiwasi mkubwa wa kisheria na kimaadili. Matamshi ya NETANYAHU yamekuja katika hali ambayo katibu mkuu wa kamisheni ya kitaifa ya Iran ya shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, Hassan Fartous amesema hujuma za Israel dhidi ya wanasayansi wa Iran ni tishio kwa mantiki ya sayansi na amani. Lakini wakumbuke, kuwaua wanasayansi wachache hakumaanishi kwamba ndio mpango wa wanasayansi nchini humo utakuwa umeisha na kwamba mpango wa nyuklia nchini humo utakuwa unaendelea, kwani Iran ina idadi kubwa ya wanasayansi tofauti na wao walivyodhani. Katika mahojiano na Radio Monte Carlo ya nchini Ufaransa siku ya Jumamosi, Fartous alibainisha kuwa wasomi na wanazuoni 32 wa Iran ambao hawakuwa na uhusiano wowote na mpango wa nyuklia wa Iran waliuawa na utawala wa Israel wakati wa vita vya kichokozi dhidi ya nchi hiyo mnamo mwezi uliopita, jambo ambalo limelaniwa na kutajwa kuwa ukiukwaji wa sheria. Hata hivyo, moja kati ya jambo ambalo linaelezwa nchini Israel ni kwamba wanadai wamefanikiwa katika kuhakikisha Iran haliwi taifa la nyuklia, lakini katika siku za hivi karibuni ilielezwa pia na majasusi wa Mossad kwamba Iran inaendeleza mpango wake wa nyuklia na wakati huu wanakuja kwa nguvu kubwa, na huenda katika siku zijazo wakatengeneza makombora ya nyuklia. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.